Kabla sijasema, kwanza mimi nataka niseme nimefurahi sana mimi mwenyewe. Unajua, wakati tuliongea na huyu ndugu yangu Gideon, tukapanga panga maneno, tukapanga maneno ya zamani, tukapanga maneno ya hapo katikati, tukapanga ya maneno ya sasa, tukapanga ingine ya mbele. Lakini sasa baada ya sisi kukubaliana, sasa ikatokea maneno. Sasa hii maneno yote tutakubaliana, nani ataenda kusema hii maneno, si ndio? Na itaenda kusemwa wapi, si ndio? So mimi nikamwambia Gideon, mimi ndio nitakuja kusema. Na alafu akaniuliza, unataka tukuje tufanye tuseme wapi? Iko State House Nairobi, iko State House Nakuru. Mimi nikamwambia nilikuja kwako siku ingine, mahali inaitwa pale kwa Makonge inaitwa nini? Alfega. Akaniambia hapana, nimehama sasa, siku hizi mimi niko Kabarak. Nikamwambia oh, hiyo maneno mzuri sana, Kabarak. Sasa tuweke maneno Kabarak, si ndio? Na kwa sababu hii Kabarak ni nyumbani, ni nyumbani kwetu. Hapa hatukaribishwi, sisi tuko nyumbani. Mauno, hii Kabarak mimi naelewa sana. Rooms yote hapa kwa mzee, najua iko room gani, iko maneno gani, najua hii pande hii. Dining hall iko wapi? Ile mahali tulikuwa tunapangwa iko kona gani, namna hii namna hii, si ndio? Na pia nimetembea na mzee kwa ile kombi yake hapa Kabarak, nimetembea almost everywhere. So mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Nilisema siku ile tulikuja kumsindikiza mzee, nikasema ya kwamba mzee Moi alikuwa mzee wa familia hii, baba ya familia hii, lakini vile vile alikuwa baba ya jamii nzima ya Wakalenjin, na Mungu akamjalia akawa baba wa taifa la Kenya, si ndio? Na niliambia this family siku hiyo ya kwamba tunawashukuru kwa sababu nyinyi mlikubali tugawane baba yenu na sisi wengine ambao hatukuzaliwa na yeye. You accepted to share, and I remember saying it because it is the one thing I believe in, that you accepted to share your father with us. He was your father, but he also became a father to many. Many of us included, specifically myself. In Moi's political journey, and it is long,